Naam, waligani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya na mipendi kopo kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku ya Jumatatu, siku tarehe 16 mwezi wa 5 katika mwaka 2022, na ni siku tulivu kwelikweli katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikitrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii, nazungumzia katika mitandao hili pale ya Instagram na mitandao hili pale ya Facebook. Lakini kuna jambo lingine ni kubwa kweli kweli limetokea siku hii ya leo, na jambo hili limeweza kuwashtua watu wengi kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Nikwambie tu kwamba kuna kitu ambacho timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize ama Konde Boy ama Bakhresa, pamoja na mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika record label hiyo ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni ANJELLA. Bwana, watu hao wawili yani Harmonize na ANJELLA wamefanya jambo kubwa kweli kweli, na jambo kubwa ambalo limewashtua watu wengi kweli kweli, na pia vile vile jambo hili ni jambo jema kwa upande mzima wa Konde Gang, lakini jambo hili pia ni jambo baya kwa upande mzima wa record label hile ya WCB chini ya kiongozi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bali nikwambie tu kwamba kuna ushindani mkubwa kabisa katika record label hile ya Konde Gang na record label hile ya WCB. Yaani watu hao wawili ama makundi haya mawili yamekuwa hayaelewani kabisa, na pia vile vile imepelekea ushindani wa muziki wa Bongo Flava umekuwa kwa hali ya juu, na pia vile vile imesababisha mpaka muziki wa Bongo Flava umepata nafasi kubwa katika nchi hii nzima kuliko muziki wowote katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yaani ukizungumzia gemu hili la Bongo Flava basi makundi hayo makubwa mawili ambayo ni Konde Gang na upande mzima wa WCB ndiye imesababisha muziki wa Bongo Flava kupata heshima kubwa kuliko uko awali kuliko muziki wowote wa aina yoyote katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kikivumishwa na baadhi ya watu, na pia vile vile ni kitu ambacho kinatolewa kila mwezi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Nazungumza mitandao hile pale ambayo wasanii wamekuwa wakitumia ili mradi kupost kazi zao humo na kufikisha ujumbe wao katika hadhira tofauti tofauti na katika sehemu tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Nazungumzia Passportify, Audiomack, Boomplay, YouTube, Disney na mitandao mingine ambayo unaifahamu ambayo wasanii wamekuwa wakitumia kupostia kazi zao humo za kimuziki ili mradi kuwafikia mashabiki zao katika engo tofauti tofauti katika dunia nzima hii ya kizazi kipya. Sasa tunafahamu kwamba mitandao hiyo imekuwa ni mitandao ambayo inasaidia wasanii kupush kazi zao na pia vile vile inasaidia kupata mapato ambayo yanatokana na kazi zao kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Tunafahamu kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa wakitumia mtandao huu pale wa YouTube kupostia kazi zao humo na pia vile vile kupata mapato ambayo yanatokana na kazi zao baada ya kupostia katika mtandao huu pale wa YouTube. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul alikuwa akisumbua kweli kweli katika engo ya YouTube. Yaani ukizungumzia mwanamuziki ambaye anaongoza kusubscribe ama wafuatiliaji katika mtandao ule wa YouTube, basi Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz ndiye kinara. Yaani hakuna ambaye atamweza katika nchi hii nzima ya Tanzania, akifuatiwa na Rayvanny, akifuatiwa na Harmonize. Sasa kumekuwa na vitu vingi vikitokea katika mtandao huu pale wa YouTube, na pia tunawazi kabisa kwamba vitu ni vingi kweli kweli, na watu wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara katika mtandao wa YouTube kuona wazi ni nani ambaye anafanya vizuri katika mtandao huu wa YouTube katika wasanii wakubwa wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Ukizungumzia wasanii wakubwa wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, utamtaja Harmonize, Diamondplatnumz na mtu mzima Alikiba. Hao ndio wasanii wakubwa watatu katika nchi hii nzima Tanzania, katika upande mzima wa Bongo Flava. Sasa tumekuwa tukiona majadala tofauti tofauti zikienda kuonyesha uwazi basi ni nani ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika mtandao wa YouTube katika kila mwezi na katika kila wiki. Sasa tunafahamu kwamba katika mwezi huu tumeona ni nani amefanya vizuri kweli kweli katika mtandao huu pale wa YouTube, na hii nimekuwa ni very very ya moto kweli kweli na imewatoa machozi upande mzima wa WCB, yani hapa Rayvanny, Diamondplatnumz, Mbosso na wengine wote ambao unafahamu katika record label hili ya WCB, basi kimewatoa machozi kweli kweli. Bwana, nitakutajia hapa Harmonize na ANJELLA jinsi walivyofanya maajabu makubwa katika mtandao ule pale YouTube na kupata views wengi katika muda mchache na kushika chati za juu katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, nyimbo ya Harmonize inaitwa Dunia imetoka siku kama 9 hivi kama sikosei, na nyimbo hii hapa ina takriban views 2,600,000 katika mtandao ule pale wa YouTube ndani ya siku 9 pekee. Basi nyimbo hii ya Dunia ya mtu mzima Harmonize imeshika namba 1 on trending katika mtandao ule pale wa YouTube, lakini pia vile vile nyimbo ambayo imeshika namba 2 on trending katika mtandao ule wa YouTube basi ni nyimbo pia ya ANJELLA ambayo imeshirikisha mtu mzima Harmonize, inaitwa Kioo, na nyimbo hii imetoka siku 3 nyuma. Ehe, inapata takriban views 324,000 ndani ya siku 3 pekee. Sasa ukiangalia hapo unagundua wazi kabisa kwamba namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni ANJELLA. Yaani namba 1 namba 2 wote ni timu moja ambayo inatoka katika upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini namba 3 ni taarifa ambazo zimekuwa zikivumishwa na kuhusu vijana ambao wamekuwa wakifanya fujo mitaani, na zungumzia Panya Road, na hii imeenda kwa moja kwa moja kwa mtu mzima Millard Ayo. Lakini namba 4 ndiye ameshika mtu mzima Diamondplatnumz na nyimbo yake ile ya Sona. Bwana, nyimbo ya Diamondplatnumz ambayo imemshirikisha Adekunle, ni nyimbo hii inaitwa Sona, ina takriban siku 10 katika mtandao pale wa YouTube, na pia vile vile imeshika views 1,700,000 ndani ya siku 10 pekee. Hii imeshika namba 4 katika mtandao huu pale wa YouTube, lakini kwa nyingine zote zimebaki za upande mzima wa Harmonize. Je, namba 6, namba 7 ni Harmonize pekee. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni pendwa katika mwezi huu na ni pendwa katika mwaka huu 2022, na ndio maana amekuwa akifanya vizuri na akiscore kwa hali ya juu kabisa katika mtandao huu pale wa YouTube. Lakini sio hivyo tu pekee, hata ukiangalia katika mtandao hule pale wa Spotify utagundua wazi kabisa kwamba Harmonize bwana alipata streams wengi kuliko msanii yote wa hapa Tanzania. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba Harmonize anapata nafasi za juu katika mitandao ya kijamii na pia vile vile anapata mapato mengi kuliko msanii yote wa Tanzania kupitia mitandao hii ya kijamii ambayo wasanii wengi wamekuwa wakiitumia kuposti kazi zao humo na kufikisha ujumbe wao katika hadhira tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, mimi ninavyoona ni kwamba timu nzima Konde Gang wamejizatiti vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii katika mwaka 2022, na ndio maana wamekuwa wakifanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya tofauti tofauti ya kijamii na wamekuwa wakishika nafasi za juu kabisa katika mitandao ya kijamii. Bwana, katika upande mzima wa YouTube Harmonize ameshika namba 1, lakini namba 2 ameshika ANJELLA, namba 3 ameshika Millard Ayo, namba 4 ameshika mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, lakini namba 6, namba 5, namba 7 zote ni ameshika mtu mzima Harmonize katika upande ule pale wa YouTube. Sasa ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kwenye comment section, toa maoni yako, toa maoni gani, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.